Ya Rab, nakuomba jalia timu yetu ya Yanga Afrika ya Allah, nakuomba jalia kila na baraka ya Allah, wape afya njema na siha ya Allah, wahifadhi na maradhi ya Allah, wahifadhi na tabu ya Allah, wahifadhi na ufukara ya Allah, uongoze watoto wao ya Allah, washughulishie nyumba zao ya Allah, nakuomba jalia kila katika michezo yao ya Allah, wape ushindi katika michezo ya ugenini na kwao ya Allah, nakuomba jalia pointi zenye na wao ya Allah. Nakuomba jalia wachukue kombe mara nne mfululizo ya Allah, nakuomba jalia pesa katika makombe yao ya Allah, nakuomba fungulia kila na katika ofisi yao ya Allah, nakuomba jalia pesa katika mechi zao ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin.
Nakuomba jalia timu yetu ya Yanga ya Allah, ijalie na baraka ya Allah, ibafulie mambo yao ya Allah, yanawashinda katika mpira wao ya Allah, inakujalia na baraka ya Allah, inapata miguu yao nuru ya Allah, inabafulie mambo yao ya Allah, inapa afya njema na siha ya Allah, rahmatika.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Jabbar ya Allah, ya Salam ya Allah, ya Nur ya Allah. Ya Rabbi, nakuomba ujalie timu yetu ya Yanga ya Allah. Ya Rabbi, nakuomba washinde katika mechi yao ya Allah. Ya Rabbi, nakuomba atie nguvu ya Allah, ondoshe hofu ya Allah, ondoshe mabalaa ya Allah, ondoshe mikosi ya Allah, ondoshe husna hasadi ya Allah. Ya Rabbi, nakuomba uondoshe sihiri ya Allah. Ya Rabbi ya Rahman, zipe furaha nyoyo zetu, tuondoshe huzuni zetu, tuondoshe mawazo na stress nafsi zetu, wape shifa wagonjwa wetu na warehemu maiti wetu. Ya Allah, uliokuwa na huruma, tutakase da uchafu, tupe subra kujua kadari zako, na tusamee pale pindi tunaposhinda kuleta subra, na tujalie tu miongoni mwa waja wema birahmatika ya arhamar rahim.
Awali ya yote tuanze kwa shukrani ya kutukaribisha kufika kwenye kituo hiki. Nafahamu wanafika watu wengi, pengine na sisi kuomba kutembelea hapa, kama siku tufungulia milango pengine tusingeweza kuingia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ruksa yenu ya kuwatembelea na tumefurahi kufika hapa. Kama ambavyo kiongozi alitambulisha, msafara wetu umeongozwa na mtendaji mkuu wa klabu yetu, Mr. Andre Mtine. Hafahamu kidogo Kiswahili, yeye anafahamu sana Kiingereza lakini Kiswahili kwa mbali. Lakini tunaye pia mkurugenzi wetu hapa wa mashindano, kaka yetu Ibrahim Mohamed. Tunao viongozi wetu wawili kwenye benchi la ufundi ambao wamekuja kuwakilisha makocha na wachezaji. Tunaye mratibu wetu wa timu kaka yetu Mubenga yuko hapa. Tunaye logistic officer wetu ambaye yupo karibu na timu Chicharito. Tunaye pia mkuu wetu wa masoko dada yetu Zayana Abdul yuko pale. Lakini na idara ya habari tunaye Alwatan, tunaye pia Move Vibe na Tonias. Tuko watatu hapa na mimi jina langu ni Ali Shaban Kamwe. Shukrani ya pili ni dua ambayo mmetusomea. Mmetusomea dua kubwa kwelikweli. Dua pana tofauti na kile ambacho tulitarajia kukipata. Mara nyingi tukitembelea vituo kama hivi, matarajio ni kupata dua kwa ajili ya timu. Timu ikafanya vizuri, watu waweze kufurahi. Lakini leo tumepata dua pana kabisa. Tumepata dua ya timu, tumepata dua mpaka yetu binafsi ambayo naamini kwa fadhila za watoto hawa Mwenyezi Mungu atakwenda kutufungulia pia na sisi mambo yetu mengi ambayo tuko nayo. Tuko na shida nyingi, kuna watu hapa hawajaoa mpaka leo. Kwa hiyo dua hizi zikawasaidie kuwafungulia waweze kupata wenza wao. Jambo la tatu, tumekuja hapa Young Africans lakini tunashirikiana kwa karibu kabisa na taasisi ya GSM, kwa maana GSM Foundation, ambayo umekuwa utamaduni wa klabu yetu. Kila ambako tunakwenda, aidha kwenye mechi au shughuli nyingine, lazima turudishe kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye jamii ambayo ina uhitaji. Safari hii tuna mechi hapa Zanzibar ya ligi, na kwa kudra zake Mwenyezi Mungu kituo hiki kimechaguliwa Kwa hiyo tuwashukuru pia na wenzetu wa GSM Foundation kwa kuwa mstari wa mbele kushirikiana na Young Africans kuitembelea jamii yenye uhitaji na kurudisha kile ambacho tumejaliwa.
Kama mnaona watoto wetu hawa wana jezi, wanaipenda Yanga kama wanavyopenda chakula chao cha wali na maharage kwa samaki. Hata kingamuzi nimewanunulia ili waone timu ya Yanga, waone na timu ya Yanga. Na shauku yao kubwa leo ilikuwa kuona wachezaji, lakini kutokana na program na za hapa na pale na wachezaji kuwa wamebanwa, basi pia ni fursa kwetu na kwa watoto nyinyi ambao mmefika hapa kuweza kuwakilisha klabu ya Yanga, klabu kubwa Afrika. Sisi tunasema karibuni sana, karibuni sana, mnakaribishwa na kila mtapokuja Zanzibar hapa kisiwani, msisite kuja hapa nyumbani kwenu. Yanga Africans hapa ni nyumbani kwenu na hawa ni watoto wenu. Kwa hiyo kila mnapotia mguu karibuni, walau hata kusalimia, kuwasabai hawa watoto. Watoto wanaipenda Yanga, watoto wanapenda viongozi wa Yanga, watoto wanawapenda wachezaji wa Yanga. Kuna mmoja ananiambia leo, baba nitamuona Aziz Ki, nikamwambia inawezekana ukamuona, lakini nina imani siku za mbeleni watoto hawa watafurahika na wachezaji watakuwa nao pamoja, hata kula nao chakula cha pamoja.
Na tunafurahi sana tunapojumuika nanyi katika nyakati tofauti tofauti tunapopata wasaa. Rais wetu angetamani sana kuwepo hapa na nyinyi, lakini kutokana na mgawanyo wa majukumu, vikao ambavyo tunavyo pia hapa visiwani Zanzibar, sisi tumekuja kuiwakilisha club, lakini pia tumekuja kuiwakilisha GSM Foundations kwa hiki ambacho tumekuja nacho leo. Mtuwie radhi, kuna wengi mlitamani kuwaona, baadhi ya watu hawajafika. Tutafanya jitihada binafsi waweze kufika hapa kuonana na nyinyi, kusalimiana, kupiga picha, ikiwezekana siku za mbeleni hata kupata chakula kwa pamoja. Lakini kwa leo
سيجعل الله بعد عسر يسرا، سيجعل الله بعد عسر يسرا، الله بعد عسر يسرا، سيجعل الله بعد عسر يسرا، الله بعد عسر يسرا، سيجعل الله بعد عسر يسرا، بعد عسر يسرا.
سيجعل سيجعل الله الله ونعم الوكيل، حسبي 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 الله ونعم الوكيل. إياك نعبد وإياك نستعين.